Tabora, karibu Toronto.
Lakini tunatambua kwamba ninyi viongozi wa dini mnao mchango mkubwa sana kwa wakulima wetu wa tumbaku, kwa sababu wakulima sio wakulima wa tumbaku, wakulima ni waumini wa dini mbalimbali, na ninyi mnaendelea kuhubiri kumcha Mwenyezi Mungu, lakini kikubwa zaidi ni amani, na amani haiwezi kupatikana kama hakuna kipato. Kwa hiyo kipato kinapokuwepo, amani inakuwepo, upendo unakuwepo na furaha inaendelea kuwepo.
Kampuni ya ununuzi wa tumbaku nchini Mkwawa yenye makao yake makuu mkoani Tabora imefuturisha mamia waumini wa dini ya Kiislamu wilayani Sikonge ikiwa ni sehemu ya sadaka na kuimarisha upendo miongoni mwa waumini hawa. Tangu kuanzishwa kwake mwaka 2022, kampuni hii ilianza kwa kununua kilo milioni 7.5 za tumbaku, ambapo mwaka 2023 kampuni iliongeza wigo na kununua kilo milioni 42.5, na sasa kwa mwaka huu 2024, mkuu wa idara ya kilimo Godfrey Gobo kwa niaba ya kampuni anatangaza neema ya kufikia wakulima wengi zaidi katika ununuzi wa tumbaku.
Kampuni hii kwa mwaka huu tumelenga kununua kilo milioni 77 ambazo ziko kwenye mikataba yetu kutoka vyama vya msingi 171 tulivyokuwa navyo mwaka jana kwenda vyama vya msingi 241 ambavyo tunavyo mwaka huu, na kutoka milioni 42.5 kwenda milioni 77. Na tuna uhakika hizo milioni 77 kwa msaada wa Mwenyezi Mungu na sala zenu na dua zenu tuombee, tuna uwezo wa kuzipata. Na katika hizo milioni 77 hapa Sikonge tunatazamia kununua kilo tulizoweka nazo mkataba milioni 7.5, na uhakika kwa sala zenu na dua zenu, ushirikiano mlio nao na sisi, na kwa vile mlishakubali kutukaribisha katika jamii, basi hatuna shaka kabisa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu tutazipata. Kwa hiyo tunaomba muendelee kutuombea katika dua zenu, mtuombee katika sala zenu, na pia tutakuwa pamoja na ninyi kwa kipindi chote cha manunuzi ya tumbaku, na si kipindi cha manunuzi ya tumbaku, tuko pamoja katika kuhudumia zao hili la tumbaku, na tunaendelea kushirikiana katika shughuli za kijamii pamoja na zingine kama hizi za kumcha Mwenyezi Mungu.
Kupitia hafla hii, Shehe wa wilaya ya Sikonge Jumanne Hassan Fundi anawasilisha ombi kwa kampuni ya Mkwawa kwa niaba ya wakulima wengine wa tumbaku.
Lakini niombe kampuni yenu na kampuni zote za ununuzi wa tumbaku, zuieni vilio vya wizi wa tumbaku kwa wakulima wa tumbaku. Wacha ni Mwenyezi Mungu, watu wachache na watu wengi. Fanyeni utafiti mjue ni kina nani wanafanya ubaya. Basi ipo serikali hapo wana jukumu lake.
Kwa hakika kitendo hiki kilichofanywa na kampuni hii kinaleta na kuongeza faraja, imani na thawabu katika kila jambo jema watakalolitenda katika shughuli zao za kila siku, kama anavyoeleza Padri Edwin Makusanya, paroko Kanisa Katoliki wilaya ya Sikonge.
Tukiendelea hivi na upendo, hata maovu pengine yatapungua. Huwezi kumuua ndugu yako, huwezi kumdhulumu ndugu yako. Tukiendelea kupendana kutoka upendo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, hakika tutakuwa watu wenye furaha na amani, na hata tukitembea tutakuwa tunatembea tukiwa katika taifa ambalo liko huru na huna wasiwasi.
Na mwisho, mgeni rasmi ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Sikonge Cornel Lucas Boniface Magembe anawataka wadau wengine kuiga mfano huu mwema wa kampuni ya Mkwawa, kwani kwa kufanya hivyo neema na baraka zitamiminika kwa kila jambo jema watakalolifanya.
Lakini kupitia wadau wetu hao ambao wametufanya tumekusanyika, basi nitoe wito na kwa wadau wengine, maana sio kampuni hii tu ya Mkwawa, ziko kampuni nyingi zinazofanya biashara ya huyu ambayo anafanya, lakini yeye amechukua sana kidogo akaleta tu. Kwa hiyo hata wale wengine na wenyewe waige mfano huu. Ishara mimi mwenyewe sasa nikiulizwa na wananchi tupeleke kampuni gani kwenda kuuza tumbaku, nitasema yule aliyekulisha juzi tupelekee Mkwawa. Kwa hiyo na wewe pamoja na kuja kutufuturisha hapa, lakini lazima upate thawabu ya kwenda kupata mzigo kwenye biashara yako. Kwa hiyo na wengine kama wanataka wapate mzigo huo wa kutosha kwao, basi na wenyewe watende matendo mema kama ambavyo wenzetu wametenda.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.